Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Leo ni Jumamosi ya Novemba 2, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari sasa. Karibu sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Wafanyakazi wa duka kubwa la Choppies lililopo Mlimani City jijini Dar es Salaam wamelalamikia kutolipwa stahiki zao baada ya duka hilo kudaiwa kufilisika na kuwa mbioni kufungwa. Taarifa zaidi na Rahel Chizoza.
Ni wimbo ambao hutumiwa na wafanyakazi wengi kudai haki zao pale wanapoona kutotendewa haki, na ndivyo ilivyokuwa kwa wafanyakazi wa duka kubwa la Choppies lililopo Mlimani City jijini Dar es Salaam wanaodai kutopatiwa stahiki zao.
Mafao yetu pia na kiinua mgongo chetu ndio tunachokidai hapa, na tulichokuwa tunawaomba sisi ni kwamba watu sikilize ombi letu ambalo tunalotaka tuliloliongea hapa.
Sisi kuna vitu ambavyo kama mfanyakazi kwa kampuni ikifungwa au kuhusiana na matatizo yote ambayo tumezungumzia kwa swala mshahara, NSSF, umeona, na kuhusu kampuni kufungwa. Tulizungumzia hayo lakini hatukupata mwafaka sana, ndio maana tukaomba nyinyi mtusaidie.
Wafanyakazi hao wakaeleza kubaini kutokupelekwa kwa michango yao katika mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF.
Inapokuja slip salary ya mwenzi, wanaorodhesha pale, wanaainisha kuna mshahara umetolewa kiasi fulani, basic needs na vitu vingine. NSSF inaonekana pale imekatwa kiasi fulani, lakini unapoenda kuangalia salio NSSF hamna kitu chochote.
Jitihada za Clouds TV kutaka kuzungumza na uongozi wa duka hilo ziligonga mwamba. Ingawa meneja rasilimali watu alikubali kuzungumza, lakini baadaye alikataa kunukuliwa kwa madai kuwa sio msemaji. Ili kujua hatima ya wafanyakazi hao, Clouds TV imezungumza na meneja kiongozi mahusiano na elimu kwa umma wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF, Lulu Mengele, anayeeleza hatua zinazoweza kuchukuliwa kwa mwajiri huyo.
Mfanyakazi atakuwa tayari ameshakuja kwenye ofisi na tukagundua kwamba mwajiri alikuwa haleti michango kwa wakati au hajaleta kabisa, lazima hatua za kisheria zichukuliwe kwa mwajiri, kwa sababu kumchangia mfanyakazi sio hiari. Kwa mujibu wa sheria, mwajiri anatakiwa kuwachangia wafanyakazi wake ambao wako katika ajira ya muda mfupi au mrefu.
Clouds TV itaendelea kufuatilia taarifa hii ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wafanyakazi hao.
Kalamu imetajwa kuwa ni kitanzi kwa wahasibu ambao hukiuka maadili ya taaluma yao kwa kufanya wizi, ambapo wametakiwa kukiepuka wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Rahel Chizoza ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Haris Kapiga.
Panapo busara ni kisima cha maarifa. Ili kupata maarifa hayo, wahasibu nchini wamemwalika mkurugenzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali mstaafu Ludovick Utouh katika siku ya dawati la mhasibu ambayo ameitumia kuwafunda.
Mhasibu anayejihusisha kwenye wizi wa kalamu, huwa anasema kila siku, yeye yule amejiweka kitanzi, kwa sababu wizi wa kalamu wowote ni jambo la muda tu, utabainika na ataingia kwenye matatizo.
Mjumbe wa baraza katika chama cha wahasibu Tanzania Isa Masud akizungumza na Clouds TV akaeleza bayana sababu za kuanzishwa dawati hilo.
Tunakuja hapa kutoa huduma bure kabisa kwa sababu sisi tunaona kwamba mazoea yamezoeleka kwamba sisi wahasibu tumekuwa na watu wa kujifungia maofisini na hatukutani na wafanyabiashara.
Na ukija kutana na sisi basi ni fedha. Kwa hiyo tukaamua basi kila mwaka tuwe na tukio ambalo linakutanisha sisi na wafanyabiashara.
Wahasibu wengine waliohudhuria katika siku ya dawati hilo jijini Dar es Salaam wakaeleza umuhimu wa kuzingatia maadili katika taaluma yao.
Wahasibu ndo wanaandaa hesabu za walipa kodi na baadaye ndo wanaweka mapendekezo kwamba kodi kiasi gani kilipo. Sasa maendeleo ya taifa letu yanategemea kodi. Kwa mfano, ukawa na mhasibu mbovu, muongo, asiyekuwa mwadilifu, maana yake unamtengeneza mlipa kodi mbovu, maana yake unajenga taifa bovu.
Yaani fedha za haraka sio nzuri. Kwanza unaweza ukazitumia hapo zikaisha. Tumia ile fedha ambayo unajua unadili nayo kuanzia chini, una fight nayo. Ile fedha inakuwa ya halali. Kwa hiyo unasema nimetoa jasho langu mimi. Kwa hiyo hii jasho langu najua nimeipatia wapi, kuliko zile fedha za haraka ambayo baadaye inakuja kuletea matatizo.
Dawati hilo la muhasibu limeanzishwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma bure kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo hapa nchini.
Na sasa tuelekee kwenye darasa la fursa huko mkoani Mtwara, ambapo wakazi wa Mtwara na Watanzania kwa ujumla wametakiwa kuzichangamkia fursa zilizopo mkoani humo, ikiwemo zao la korosho pamoja na gesi asilia, ambapo serikali imekuwa mstari wa mbele kuhamasisha uwekezaji. Taarifa yake Juma Mohamed kutoka Mtwara hapa inasomwa na Haris Kapiga.
Mkurugenzi wa fursa Suma Mwaitenda amezungumza hayo wakati wa semina iliyowakutanisha wana Mtwara ambao wamechangia mijadala mbalimbali iliyojikita katika kutafuta njia za kuwatoa wajasiriamali kupitia fursa za mkoa huo.
Inakuwa haina maana kwamba mna rasilimali za nchi afu zina wachache wananufaika, kama ambao sasa hivi watu wanalalamikia korosho kwamba ukitaka kununua kuanzia tani 3,000 uweke bilioni 1, kijana kawaida anaitoa wapi? Kwamba ina maana wameshaweka mazingira kwamba nyinyi ambao mko kwamba hamtavuka level fulani, kwamba nyinyi tani 50 kushuka chini. Sasa tunaona sio sawa. Kwa lazima yaje mapendekezo ya namna bora kuhakikisha kwamba kweli wananchi wananufaika na rasilimali zao.
Vijana hapa wengi unaokuta wana wazo au wanataka kufanya biashara, lakini bado wanafanya biashara kienyeji, hawafanyi biashara kirasmi, kwa maana mtu hajasajili kampuni au hajasajili jina la biashara. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa ushawishi kwamba ni vizuri wakasajili kama makampuni au majina ya biashara ili waweze kufanya biashara zao kwa kisasa.
Tunapozungumza gesi asilia, wenye gesi yao ni shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC. Wao wamewekeza Mtwara kiwanda cha kuchakata gesi, jambo ambalo litaifanya jamii ya Mtwara kunufaika na uwekezaji huo, ikiwemo shule ya Mtwara Ufundi.
Kila mwaka katika bajeti yetu tunatenga bajeti kwa ajili ya kusaidia katika shughuli za kijamii, kwenye elimu, afya, pamoja na shughuli zingine. Kwa hiyo ni kitu endelevu, na as long as tunakuwa ni wadau basi tunaendelea. Na niseme tu hata katika maeneo yote ambapo bomba linapita tumekuwa tukisaidia.
Kwa kujengewa uzio kwa upande wa wasichana, mimi naona ni vizuri sana, kwa sababu kuna matukio mbalimbali yalikopo yanatokea, kama watu wa nje wanakuwa wanaingia na kusababishia matatizo wakati wa usiku.
Semina ya fursa huambatana na msimu wa burudani wa Tigo Fiesta, ambapo wakazi wa Mtwara leo wanaburudika na tamasha hilo katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona.
Huu ni wakati wa kuleta solution ili mambo yaweze kuzidi kusonga mbele. Wahitimu katika shule ya sekondari ya Azania mwaka 1992 wamekabidhi vitabu vya somo la sayansi kwa uongozi wa shule hiyo, ukiwa ni mchango wa kuwasaidia wanafunzi wanaosoma shule hiyo ili kuweza kufanya vizuri kitaaluma. Taarifa zaidi na Salum Mwenye Mkuu.
Jaribu kutafakari. Shule uliyosoma ipo katika mazingira gani kwa sasa? Je, huenda inakabiliwa na changamoto kadhaa? Hebu chukua hatua ya kuzitatua kama ambavyo wamefanya wahitimu wa shule ya sekondari Azania mwaka 1992 kwa kutoa vitabu vya somo la sayansi.
Tumekabidhi vitabu vya masomo mbalimbali kuanzia form 1 mpaka form 6, physics, chemistry, bookkeeping, biolojia na vitu vingine. Tumeona hii inaweza ikaleta tija, tusitegemee kila kitu kwenye serikali, kwa sababu pia tuna uwezo na tulisaidika mahali hapa.
Tukaamua kuchangishana kwa lengo la kusaidia wadogo zetu wa Azania.
Kwa hiyo tumechangishana kwa tukaamua tuanze na vitabu vya science. Kwa hiyo tumenunua vitabu vya science, physics, chemistry, biology pamoja na mathematics.
Wakati wakizungumza hayo, mwenyekiti wa Azania Alumni mwaka 1992 Frank Minja amewataka wengine kuiga mfano huo.
Utaona kwamba katika kipindi hicho kumekuwa na madarasa mengine 30. Kwa hiyo je, kama grupu hizo za alumni nao wangefanya kutuunga mkono, nao wakachangia vitabu, wakachangia madawati, nadhani kwa kiasi kikubwa tutasaidia kutatua ile changamoto ambazo zinakabili shule.
Mkuu wa shule ya Azania Erasto Muhimile akaeleza namna vitabu hivyo vitakavyoisaidia shule hiyo kitaaluma.
Vitabu vilivyokuwa vingi darasani, iwe ni vya kiada vya ziada, urahisishaji wa ufundishaji unakuwepo, kwa maana wanafunzi kujifunza na walimu kufundisha inakuwa rahisi.
Tukisalia katika sekta ya elimu, mdhibiti ubora wa elimu wilaya ya Temeke Mingwa Philip amesema michezo inayo nafasi kubwa katika kukuza taaluma na kuwataka wazazi kuthamini vipaji vya watoto wao.
Tumekuwa tukikagua shule zote za manispaa ya Temeke, lakini Yemen ni moja ya shule ambayo sisi tumeiona iko mahali salama na mahali ambapo walimu wanafanya vizuri kuwalea watoto kimaadili, kwa maana kwamba wapo kwa ajili ya kuwalea kiroho, kimwili na pia kimaadili.
Mbali ya elimu tunayotoa hapa, pia tunasisitiza sana michezo. Michezo ni kitu muhimu katika kumjenga mwili wa mwanafunzi na akili yake kadhalika. Kwa hiyo matokeo ya taaluma na elimu atakayokuwa naipata kwa kusaidiwa na michezo, naamini kabisa kwamba inamwezesha mwanafunzi kufika mbali.
Niwape pongezi sana wahitimu wa Azania mwaka 1992 kwa kufanya jambo jema la kuleta maendeleo kwa wanafunzi katika sekta ya sayansi, lakini pia elimu kwa ujumla. Na leo hii kwenye Shabaha tumepiga hodi visiwani Zanzibar katika eneo la Mombasa SOS, ambapo tunakutana na kijana Ahmed mwenye umri wa miaka 15. Kijana huyu ana ndoto zake zimesimama ghafla kama mshale wa saa baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha pili. Akapatwa na mkasa wa kuvunjika uti wa mgongo alipokuwa akiogelea baharini, hali ambayo imesababisha kupooza kwa mwili wake. Khalid Mohamed kutoka Zanzibar pamoja na Asia Matona wameandaa taarifa hii.
Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, inshallah.
Kuna wakati unaweza kupata mitihani na matatizo ukahisi dunia yote inakuelemea, lakini kwa Ahmedi nafasi ya kukata tamaa kwake haipo. Ahmedi licha ya kulala kitandani kwa muda wa takribani miezi 10 sasa, bado hajakata tamaa. Ingawa alizaliwa mzima wa afya, lakini ilipofika mwezi Disemba mwaka jana alipata ajali wakati akiogelea maeneo ya Forodhani na kusababisha kuvunjika uti wa mgongo.
Nilipata ajali 2018 Disemba Forodhani Beach Zanzibar. Kwa katika harakati za kuogelea kwenye kuruka nikateleza nikaangukia kichwa. Ndipo wenzangu wakanichukua na kunipeleka Mnazi Mmoja, lakini Mnazi Mmoja akashindwa. Tukaenda Dar kufanya CT scan na nini, kaonekana nimevunjika uti wa mgongo maeneo ya shingoni ambayo yamesababishia kuparalyze, yani kupoza mwili mzima.
Ahmedi alikuwa ameshamaliza masomo ya kidato cha pili ndipo akaumia na kushindwa kuendelea tena, lakini anaamini ipo siku atapona na kutimiza ndoto yake katika masuala ya IT pamoja na kucheza mpira.
Nilikuwa natamani sana kusomea mambo ya kompyuta ya IT na mambo ya network. Na nilikuwa nasoma skuli, nilikuwa naendelea kusoma skuli kama kawaida. Maumia nikiwa nipo kidato cha pili, baada ya kumaliza ndo nikaumia. Kipindi cha uzima nilikuwa hamna changamoto. Labda kwenye upande wa maradhi nilikuwa na ile kama nilikuwa na maradhi ya pumu tu ambayo alikuwa ananijia mara kwa mara. Pumzi zinafanya kama kubana stoki ndo
Kwa sasa anaweza kutumia simu kwa ulimi pale ambapo anahitaji kuomba msaada.
Ilikuwa sikukuu ambapo watu wote nyumbani ilikuwa wametoka wameenda kutembea. Mimi nilibaki mimi na anti yangu tu, ambapo ilikuwa tayari baba ameshanunulia hii phone holder.
Lakini nilikuwa naitumia kama kawaida tu kwamba niweke hapo niangalie mchezo basi, lakini nilikuwa sijajua hivi. Hasa nilikuwa nimekaa ukumbini kwenye wheelchair na hii nilikuwa nimeivaa kama hivi. Ndipo nilikuwa naangalia mchezo video ile mchezo ukaisha, na anti yangu alikuwa hayupo karibu. Kila nikimwita hasikii, ndo nikajaribu kuifikia hivi. Nilipoifikia kutachi kwa ulimi ikakubali. Ndio toka siku hiyo ndo nikaanza kuchati hivi ndo mpaka leo.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Mama wa Ahmedi yupo ndani ya maumivu kila siku pale ambapo akimuona mwanaye amelala, jambo ambalo hakulitarajia.
Sikutarajia kama inaweza kutokea hili, lakini Mungu ndiye alishapanga jambo itokee, ndio limetokea. Tumelipokea kwa masikitiko na ndio tunaendelea nalo, alhamdulillah. Alhamdulillah, inashukuru, anaendelea vizuri, anapata nafuu.
Na hii ndiyo hali aliyonayo Ahmed kwa sasa na changamoto anazokutana nazo.
Kwanza unakuwa yani huna uhuru wa kufanya kitu chochote unachokitaka kwa sababu ndo huwezi. Lakini pia kwenye mambo ya kupata choo ndo mtihani zaidi, kwa sababu inaweza kufika hata wiki ukawa hujapata choo, kwa sababu mwili mzima kuanzia hapa kwenye kifua mpaka chini unakuwa huhisi kitu. Kwa hiyo huna uwezo wa kufanya chochote kile. Maumivu hamna, lakini improvement nazo ndo zime stop. Yani mwanzo ilikuwa zinakuja, kwa sababu mwanzo nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, nimekaa tu hata shingo siwezi. Lakini sasa hivi shingo naweza hata kunyanyua huku na huku, pia naweza mkono huu pia kidogo afadhali naweza kunyanyua, lakini ndo zime stop kwa sasa.
Ahmedi tayari ameshafanyiwa upasuaji huko nchini India, lakini bado kuna matibabu mengine yanahitajika ili aweze kusimama tena kama zamani. Matibabu yanagharimu shilingi milioni 115. Unaweza msaidia kupitia namba 0718411338 au 0776848074. Ahmedi, usivunjike moyo, utapona na kurudi tena darasani kama zamani. Lipo tumaini kwa wenye kusubiri. Inshallah tunakuombea heri. Hatuwezi kuepuka Mungu aliyotupangia, lakini subra na uvumilivu ndio unaleta faraja.
Haya, mtazamaji, umeona shabaha ya mtoto Ahmed. Kwa yeyote basi mwenye nia njema ya kuweza kumsaidia mtoto Ahmed kutoa ni moyo, unaweza ukamsaidia kupitia nambari za simu ambazo zinaonekana hapo mbele ya luninga yako. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani.
Ndugu zangu mnaoshughulika na miundombinu hii pendwa, msimwambie mwewe kwamba mmeacha utaratibu wa kupita mara kwa mara katika barabara hii ya Biafra kuelekea Leaders Club ili kukagua miundombinu yenu, kwani anachokiona mwewe kwenye mtaa huo, hasa katika eneo la Ada Estate, sio la kuachwa liendelee kutokana na hatari inayoweza kutokea. Ndugu zangu, hebu angalieni nguzo hii ilivyoinama, inasubiri kuanguka tu na kisha kuhatarisha usalama wa wakazi wa eneo hili pamoja na watembea kwa miguu na magari yanayopita hapa. Anachokihofia mwewe ni nguzo hii kuwa karibu na ilipo transfoma hili ambalo lipo pembezoni kabisa mwa nyumba hii. Kama hiyo haitoshi, nguzo hii inaelekea ulipo mti huu ambao ni mbichi, na hapo ndo hatari anayoiona mwewe inapoongezeka. Mwewe anawaomba wahusika, kwa kuwa nyinyi ni wasikivu na jambo hili lipo hivi kwa kipindi kirefu, basi msiharibu sifa yenu ambayo mwewe amekuwa akiwapa kila siku, kwani takwimu za mwewe zinaonyesha kuwa nyie ni moja ya taasisi bora kabisa ambayo mwewe akiwaonyesha tu, basi siku inayofuata mnaitatua changamoto husika. Na hivyo hivyo mwewe anaamini wahusika mtafika hapa ili kubadilisha nguzo hii isianguke, hasa kipindi hiki cha msimu wa mvua za vuli ambazo zimeanza. Kutoka barabara hii ya Biafra kuelekea Leaders, mwewe amewaonyesha, alafu huyo anaruka zake.
Baada ya jicho hilo la mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.